Ni katika kata ya Kigogo Mbuyuni ambapo hapa kuna vituo takribani 6 kama unavyoona nyuma yangu, zoezi la upigaji kura kwa ajili ya kumchagua mbunge wa Kinondoni likiwa linaendelea. Kata ya Kigogo ambayo kwa jumla ina vituo 59 ambavyo kwa jumla yake idadi ya wapiga kura ni zaidi ya 27,000. Na hapa sasa nitaenda kuzungumza naye msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kata hii, naye atajitambulisha kwa jina lake na atatuambia yale yaliyojiri siku hii ya leo. Sasa hizi salama, unaitwa nani?
Nzuri za kwako. Naitwa Flora Luhala.
Okay, tunaomba utuambie zoezi zima la uchaguzi tangu asubuhi mpaka sasa lipo vipi?
Zoezi zima la uchaguzi limeenda vizuri. Tumefungua vituo mapema tangu saa 1 na watu wamejitokeza na tunategemea kufunga saa 10.
Na vipi kuhusiana na changamoto ambazo mmekutana nazo asubuhi na mmeweza vipi kuzitatua?
Hatuna changamoto ambazo zimejitokeza. Kama nilivyosema awali kwamba uchaguzi umeenda vizuri, nikimaanisha kwamba watu wamejitokeza na vituo vimefunguliwa mapema na tukifika muda ambao unatakiwa kufungwa na tutafunga. Kwa hiyo hakuna changamoto ambayo naweza kusema ni changamoto imechangia kwa namna moja ama nyingine uchaguzi labda kutokwenda vizuri. Tulikuwa vizuri.
Na tumepita katika vituo vingi tukakuta idadi ya wapiga kura ni ndogo. Vipi kuhusiana na mwitikio wa uchaguzi huu na unafikiri ni kwa nini idadi hiyo imekuwa ndogo?
Si idadi sio ndogo kama unavyosema, inawezekana wakati huo umepita kulikuwa hakuna watu wa kutosheleza, lakini watu wanakuja kidogo kidogo. Tangu asubuhi tumefungua na mchana wanaendelea kuja kidogo kidogo. Kwa hiyo mwitikio upo mkubwa na watu wamejitokeza kupiga kura.
Unafikiri idadi hiyo inaweza ikaongezeka hasa wakati wa jioni?
Inategemea, as long as tunafunga saa 10, kama wataongezeka kabla muda huo tunawapokea na watapiga kura, wanaruhusiwa.
Pamoja na kusikia machache kutoka kwa msimamizi msaidizi kata ya Kigogo, wananchi waliofika katika maeneo haya kuweza kupiga kura walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Nuru Juma, mkazi wa Kigogo Mbuyuni. Uchaguzi umetulia, uko safi, hauna tatizo lolote, kwa amani kabisa.
Mimi naitwa Isiaka Omari Tumbo. Nimetokea Kigogo Kati, yani Kigogo Mbuyuni, ambayo ndo inapiga kura kwa siku ya leo. Nimeona yani mwitikio so mkubwa sana, kwa hiyo hamna foleni wala nini, na mimi nimepata hamasa ya kuja kupiga kura haraka nikafanya shughuli zangu.
Utafanya nini endapo yule uliyempigia kura hatoshinda?
Hapo hakuna la kufanya, manake asikubali kushindwa sio mshindani. Tutasubiri tena mwaka mwingine wa kupiga kura.
Na unawaambia nini watu ambao mpaka sasa hawajaja kupiga kura?
Waje kupiga kura, kwani hadi hivi sasa hakuna foleni wala nini, wanapiga kura wanaenda kufanya shughuli zao kama kawaida.
Jina langu naitwa Juliana Charles Lugola. Mimi ni mkazi wa Kigogo Mbuyuni. Zoezi zima nimeliona limeenda vizuri na sijatumia muda mrefu kwa sababu nilianzia kule shuleni, shule ya Kigogo, nikakosa jina langu ndo nikaja huko Mbuyuni. Lakini sijapata usumbufu wowote. Nimefika nikaliona jina langu, nikaenda pale wakanipokea vizuri. Nimemaliza kupiga kura narudi nyumbani.
Na utajisikiaje endapo uliyemchagua hatoshinda?
Atajisikia vizuri tu kwa sababu wananchi ndio waamuzi kwamba tunamtaka nani. Sasa hii ni kama kushindana, asiyetaka kushindwa sio mshindani.
Unawaambia nini ambao watu hawajakuja kupiga kura mpaka sasa hivi?
Kwa kweli kwa wale ambao hawajapiga kura naona wamejinyima haki yao ya msingi. Hata kama umemchagua mtu na hajapita, sio lazima apite yule uliyemchagua, lakini lazima uje upige kura kama Mtanzania halisi,